Mwingine tena hapa katika Chill na Sky. Hii ni show ambayo inakujia mahususi kabisa kwa ajili yako wewe ambaye unapenda kujua mawili matatu, kwa wale ambao unawapenda, wale ambao unawafuatilia, wanaofanya sanaa na industry mbalimbali. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, kama kawaida Clouds Plus pamoja na SNS Simulizi na Sauti kupitia YouTube. Karibu sana, na mgeni wangu leo ni Hawa. Lakini kutokana na shughuli hii anayoifanya, watu wamembatiza jina jingine Ntarejea, na hilo ni jina ambalo naona sasa hivi umelikubali, tutafanyaje? Hawa Ntarejea. Lakini leo ni tutapata fursa kufahamu vizuri zaidi kuhusu Hawa, jina lake la mzazi wake, amekulia wapi na vitu kama hivyo. Mimi ndio show, ndio maana Chill na Sky, ama hiyo ndio maana halisi ya Chill na Sky ambayo inakuwezesha wewe kuweza kuwajua vizuri. Hawa, karibu sana.
Asante.
Kabla hatujaanza kurekodi tulikuwa tukipiga tu story hapa na nikaona unacheka wewe sana. Nikakumbuka wimbo wako baada ya kutoka kwenye matatizo ulisema umemiss kucheka. Kipindi kile unaumwa ulikuwa ucheki hivi?
Yeah. Nilikuwa nacheka yani mpaka kitu kichekeshe sana.
Yeah.
Yaani sio kwamba ile kuna vitu vingine kabisa vinachekesha kwa wenzangu naona wanacheka, lakini mimi kwangu havinichekeshi.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nachagua vitu vya kucheka, kinachonifurahisha mimi ndo nilikuwa nacheka. Kuna vitu vingine yani nilikuwa mimi nahisi kwa sababu nilikuwa niko na mawazo tofauti kwa kipindi hicho, kwa sababu nilivyokuwa naumwa. Kwa hiyo kuna labda mimi fikra zangu zinakuwa zinahama, alafu wenzangu wanaongea wanacheka, mimi nakuwa niko mbali.
Yeah. Yes.
Ndio ilikuwa hivyo kwa, lakini sio kitu kingine, hamna kitu kinachechekesha mtu usicheke, hapana. Nilikuwa na mawazo yangu.
Na kwa kawaida nakuona wewe ni mtu ambaye unapenda kucheka sana, au sio?
Okay.
Nafurahi kuona kwamba sasa hivi unacheka kama kawaida.
Asante.
Maisha vipi lakini?
Maisha tunamshukuru Mungu kwa kila jambo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Turudi nyuma kidogo.
Mm.
Nimesema hapo mwanzo kwamba tumezoea kukuita Hawa Ntarejea.
Mm.
Kule shuleni kule ulikuwa unaitwa Hawa nani?
Nilikuwa naitwa Hawa Saidi Mayoka.
Aha.
Aha.
Mayoka kwa kabila la Kisukuma ni majoka, nyoka.
Ndio.
Ah, jina la wapi ile asili yake Mayoka?
Eh. Tabora.
Ah, Mnyamwezi wewe?
Aha.
Okay, basi mule mule wa kukaya. Okay, Hawa Saidi Mayoka.
Okay.
Umekulia wapi wewe?
Mimi nimekulia hapa Dar es Salaam.
Na kuzaliwa hapa hapa?
Hapana.
Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Tabora, nimezaliwa Kitete, hospitali ya Kitete.
Ah. Okay. Mm.
Mhm. Nimekulia huku wilaya ya Ilala.
Aha.
Yeah.
Kipindi kile cha matatizo nilimuona zaidi mama. Baba?
Babangu alifariki 2003.
Mm. Okay. Oh. Sawa, walikuwa bado wako pamoja na mama.
Hapana, walikuwa tayari washatengana.
Aha. Aha.
Mm.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe umelelewa zaidi na mama kwa muda mrefu. Mm.
Na baba kipindi, kwa sababu wakati niko mdogo sijui wamekorofishana hivi na hivi, ubishi tena, wote wananipenda.
Yeah.
Nilikuwa nakaa kwa mama, nakaa kwa baba, kote nachanganya.
Mm.
Ila mwishoni mwishoni hivi mpaka baba anafariki, najiona kabisa bado niko kwa baba.
Okay.
Yeah.
Oh. Sawa. Na nyumbani mmezaliwa wangapi?
Nyumbani sisi tumezaliwa wanne.
Aha.
Yeah.
Wewe ni wangapi?
Watatu kwa mama hiyo.
Aha. Ah, baba pia alikuwa na familia nyingine?
Eh.
Wengi au?
Tuko timu ya mpira, tuko 9.
Hiyo ukijumlisha kwa mama na baba au kwa baba peke yake?
Eh. Kwa baba tuko jumla 9, kwa mama tuko 4 jumla.
Aha. Okay.
Lakini kwa baba mmoja mama mmoja tuko wawili.
Mm. Ah.
Mimi na dadangu. Yeah.
Dada yako yeye anafanya nini?
Yupo anafanya biashara ndogo ndogo.
Aha.
Yeah.
Sawa. So ulijikutaje umeingia kwenye muziki na mpaka tukaanza kumfahamu Hawa kupitia Ntarejea na Diamond?
Mziki mimi toka niko mdogo, kabla sijui, yani sijui mziki ni kitu gani.
Mm.
Ni kitu ambacho mimi nakipenda tu, yani kipo katika, yani kiko ndani yangu. Hata wadogo zangu kwa upande wa babangu nazungumzia.
Yeah.
Wadogo zangu kutoka mimi, kwa sababu kwa baba mimi ni wa 7, kuna wa 8 na wa 9, wote wavulana.
Okay.
Wanafanya mziki ila hawajapata bahati ya kuonekana bado.
Lakini ndo vile yani hata tukiwa tunamaliza kosa Jose tulivyokuwa watoto.
Mm.
Nakumbuka tulivyokuwa watoto tumekaa tunawekewa sinia kuleni hapo, tukimaliza kula hiyo naenda kumwaga maji, mwingine kashika sinia, yani kama ngoma tunafanya, yani tunaimba tunaimba, umekosea na wewe imba, nilikuwa naongoza wenzangu tunachapwa, lakini hatukuwa mikono toka mdogo, na nilikuwa nasikiliza sana music.
Yeah. Okay.
Yeah.
Mm. Sawa. Sasa ukajikutaje umekutana na Diamond na mkafanya ule wimbo ambao huo ndo tunakutaja, tunamtaja Hawa ni kutokana na Ntarejea. Yeah.
Mara ya kwanza Diamond nilimuona THT, Tanzania House of Talent.
Ah. Oh.
Mimi nilikuwa THT.
Ulipita hapo pia.
Yeah, nilipita na baada ya pale nilikuwa nafanya kazi Zizu Fashion hapo Afrika sana.
Mm. Mm.
Baada ya kufanya kazi wakawa wanakuja kuja kuchukua nguo na nini na nini. Mi kawaida yangu napenda kuimba tu, napenda kufurahi saa zote ni hai, napenda yani. Yeah.
Yeah.
Nakuja kuja nguo ya Diamond alisikia sauti yangu na anajua kabisa kama mimi nakuwa hawa tufanye nyimbo, ndio tukafanya Ntarejea.
Mm. Okay. Wakati huo Diamond alikuwa wa kawaida sana kwamba kimaisha na umaarufu wake, au alikuwa tayari mjini tunamfahamu vizuri? Unakumbukaje?
Ilikuwa nenda kamwambie ndo ina hits.
Aha. Okay. Kwa hiyo wewe na Diamond iliishia kufanya tu kazi ama mlikuwa na uhusiano tofauti na kazi? Eh?
Maswali hayo mimi jamani.
Eh?
Maswali hayo. Kama zamani tulikuwa tuna uhusiano, tulikuwa tuna mahusiano zamani, lakini yakaja yakaisha.
Okay. Mm.
Hakuna kitu kilichokupona mwanzo kikakosa mwisho ya.
Okay, yeah.
Kwa hiyo tukabahatika kufanya ile kazi, kwa hiyo kila mtu akawa anaendelea na shughuli zake za kawaida.
Mm. Sawa. Baada ya Nitarejea, kuna wakati ukapotea, kuna muda tukawa nasikia skendo tofauti tofauti, sijui unatumia dawa, sijui ni nini. Maisha yalikuwaje baada ya hapo wewe kwako?
Baada ya kutoa Ntarejea, nilikuwa naendelea na kazi zangu zile za dukani.
Mm. Mm.
Nikaa na focus katika mziki pia. Katika mziki, si unajua mziki ni, yaani napenda kusema kwamba siku ikifika ya mtu imefika, yani kwamba huyu kapangiwa kutoka leo, huyu kapangiwa kutoka kesho.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo sikupata nafasi nzuri ya kuonekana katika mziki, nikaa naendelea tu na shughuli zangu nyingine.
Mm.
Nikaja nikapata mtoto, sasa hivi na mtoto ana miaka 8.
Oh, anaitwa nani?
Aha. Anaitwa Ruhaya.
Okay.
Yeah, baada ya hapo nikaja nikabadilisha dini, nikaolewa.
Mm. Oh.
Ndoa ikavunjika, ndoa ikaanza hayo matatizo ambayo yalikuwa yanaendelea.
Aha. Ulikuwa Muislamu ukawa Mkristo. Okay. Sasa hivi umerejea kwenye dini yako au bado uko?
Na sasa kule nitasoma kitu gani?
Mm?
Alinibadilisha, yani sioni jinsi, sina mwongozo wa kuniongoza katika ile dini ambayo ilikuwepo.
Ulihamia.
Maanake mtu aliyekushika mkono akikuachia, wengine pia mambo yao si unajua hawezi akakushika kama vile ambavyo ingetakiwa.
Basi. Mm. Okay. Kwa Ruhaya, Ruhaya sio?
Ruhaya.
Ulimpata ndani ya ndoa.
Hapana, sio babake huyu wa mwisho. Nimeanza kwamba nilipata mtoto, baada ya kupata mtoto maisha yakaendelea, baba mtoto yule siko naye.
Mm. Okay. Mm.
Nikaja nikapata ndoa, nilikuwa nakuhadithia jinsi gani ambavyo mpaka sasa hivi ilivyokuwa. Yeah.
Mm-hmm. Sawa. Na nini hasa sababu ya ndoa kuvunjika? Ama ni kawaida tu kama vile ndoa zingine za kuvunjika?
Kiupande wangu
Mm.
mimi sijajua bado tatizo ni nini mpaka sasa hivi.
Oh.
Kwa sababu kuhusiana na pombe mimi nilikuwa nakunywa.
Mm-hmm.
Nilikuwa nakunywa, lakini nakunywa kwa kipimo, yani nakunywa bia kidogo, nilikuwa nakunywa Savannah Dry.
Okay.
Savannah Temtamu nakunywa kwa starehe kiraha raha, yani nakunywa, tulia, nakunywa, natulia. Mume wangu alikuwa anajua kama mimi nakunywa pombe.
Mm.
Sometime ananinunulia pia, nakunywa, naondoka, nakunywa, naondoka.
Kaanza mizozo ya hapa na pale katika ndoa, nikawa sielewi na hali ya maisha. Unajua, nimejifunza kitu katika maisha ya urafiki, maisha ya urafiki ya kawaida na maisha ya uchumba, yani tofauti na maisha ya ndoa.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu gani? Hata kama wanawake kwamba hata kama kuna vidumu vyote vinavyo, yani ukishasema na ndoa tu kila mtu ana familia yake, yule yule chama kingine, unajua watoto wanatawanyika. Yani hata kama yule ambaye mshikaji wangu ambaye hata nikikaa naye namwambia, wapo ambao watakaojitokeza kwamba mshikaji wangu leo kakwama, ngoja nimshikize hivi na hivi.
Eh.
Lakini ukishakuwa na ndoa, yani kuna limit kabisa wanaiona watu wanakopo, huyu jamaa hatumpati wala nini, yuko kwake huyu, achana naye, tuendelee na mambo yetu, tunajua mambo ya ujana ya.
Yes, yes. Mhm.
Kwa hivyo vitu ndo ambavyo labda vilileta ugumu, maanake ni kuanza maisha mapya. Kwa mume wangu akanihimiza kwamba tafuta kazi ufanye, hali imekuwa ngumu. Yeye aliniambia kweli, nikamwambia kweli hali imekuwa ngumu, lakini naona mimi mwenyewe kwangu kumekuwa tight, yani muziki kwangu umekuwa, naona naimba sana, mbona watu hawanisikii?
Upati show nini?
Kumbe siku haijafika, kila mtu ana njia zake.
Eh. Okay.
Akaniambia mimi itabidi niondoke.
Yeah, sasa.
Kaniambia mimi naondoka, naenda kutafuta pesa, tutakuja kuishi vizuri. Kama mbona ghafla hivyo miezi 4 ya ndoa?
Mm. Tayari anasema anataka aondoke.
Atakaondoke, pasipoti tayari ishakata, hakunishirikisha.
Mm.
Nikamwambia wewe uondoke, uondoke vipi?
Mm.
Nikamwambia tunakaa hivi hivi tunavumilia kwa sababu anayetoa riziki ni Mungu. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote ambalo yani sisi tunalindwa na Mungu tu.
Yeah.
Uwezo ukasema kwamba eti mimi hela zangu hizi hapa ngoja nizi ipo kuweka akiba, akiba haiozi.
Okay.
Lakini sio kwamba eti kama unacho ndo kile, yani ukifanya yani ukile atakula nisile. Mimi siwezi mchezo huo. Napenda mchezo wa kula. Ya, kwa maana hiyo yani ndo ilikuwa hivyo.
Eh.
Sisi wote hatujui kesho yetu, basi ni maneno tu haya ya kidunia ambayo tunaojiwekea wenyewe kwamba lazima uwe hivi, lazima uwe hivi, lazima uwe hivi. Ila kikubwa Mungu ndo anayejua kila kitu.
Okay.
Kama mume wangu kuna tatizo gani, hali imezidi kwa ngumu, hali haijaa ngumu.
Mm.
Sababu Mungu mwenyewe ndiye anayepanga. Hauwezi ukafika hatua nyingine bila kupitia hatua nyingine. Hauwezi ukafika kule ambapo unapopataka bila kujaribiwa. Au ujaribiwe wewe kweli uko ngangari, na kila anayepewa unajua kwamba Mungu akikuamini ndo anakupa.
Yeah. Mhm.
Yeah. Sasa mume wangu yule akang'ang'aniza kabisa, mimi nataka niondoke, nataka nikurudishe kwenu. Nikamwambia sawa, haina shida. Kabeba kila mtu kabeba vitu vyake, au uende Moshi, ni mtu wa Moshi, akataka kunipeleka Moshi. Nikasema da, huku mjini mziki kwa hivi, kienda kule Moshi mama gani, alafu nabaki peke. Nikamwambia hapana, mimi nitabaki nyumbani, wewe nenda tu.
Eh. Okay.
Akaniambia sawa, akaondoka zake. Wakati tunahamisha vitu, yaani vitu vingine nilivisafirisha Ubungo, kwa vitu vyangu vingine mimi nikachukua nikanarudi nyumbani. Kurudi nyumbani pale kupita Tip Top pale, ghafla nikamwona Babu Tale yule ta, nikasimama ndiye, afu hapo tayari yaani hapo naambia naondoka yule mwanamume, akili yangu iko imevurugika, sina hela, sijui nikasema nikanunue bia, sijui kitu gani, vile vipakti vile.
Mm.
Namshukuru sana Mheshimiwa Magufuli kwa kuvistopisha vile nani vikonyagi vile vitoti.
Yeah, yeah. Yeah. Viroba.
Nilikuwa na keki changu kidogo nikiviweka vile katika poti nikinyonya tu hivi, yaani wewe mwenyewe huwezi kujua kama mimi nimenyonya.
Mm.
Yaani jamani, nilikuwa najiona na mawenge, naona sijui nipo katika njia gani.
Mm.
Na ile hali kwamba hicho kitu ambacho mimi nimefanya, kwa sababu nilibadilisha dini, nyumbani kwetu waliniambia kwamba hawa vipi?
Yeah.
Nikamwambia mimi kweli ninamwamini, na akaniambia kwamba ananipenda. Alafu alikuwa ananisomesha kwamba ile mistari ya katika Bible, unajua ile kwamba wewe ni mke wangu wa kufa na kuzikana, unajua ile kile kiapo kile.
Eh.
Kile kiapo mimi nahisi nilifunga ndoa na kiapo yaani nilifunga ndoa na kile kiapo, sijafunga ndoa na yule mwanamume.
Okay.
Kwa sababu kile ndo nimekimeza chote mimi, nikasema kwa shida na raha.
Yeah, yes. Mm.
Sasa yeye alimwambia kama mimi sitaki ugali na matembele nani au ugali na mlenda. Mimi ningekula tu tungevumilia kwa sababu tumependana, sawa.
Mm-hmm.
Nikakutana na Babu Tale, nikasimama, nikamwambia simamisha gari, simamisha gari. Niko nayo mama. Nikashuka ti ti ti, kijasho kinanitoka kwa sababu nilikuwa mchana, kijasho kinanitoka hapo, nishapiga mambo yangu. Babu Tale ta. Nikamwambia Babu Tale, Babu Tale, hivi mimi nimekosea wapi? Mbona mimi sielewi?
Eh.
Akaniambia
Daktari anakufahamu hapo. Eh.
nilikuwa nakutana naye mara kwa mara, yeah.
Okay.
Akaniambia jifanyie inventory, hebu jiangalie kwanza, afu acha mambo yako haya.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa na mawazo sana kiasi cha kwamba ni mtu hawezi yani ukiniangalia unasema huyu mtu ana tatizo, lakini sijajua ana tatizo gani.
Mm.
Alafu na vile nimelewa unasema kabisa huyu anavuta unga huyu.
Yeah.
Huyu kumbe haujui kitu ambacho kilichokuwa ndani yangu, hadi mimi ndo sielewi kabisa. Kwa sababu kesi zangu zote mimi nikipeleka nyumbani, kwa sababu mimi wote Waislamu nyumbani.
Yeah.
Na mimi ndo ning'ang'ania kuingia katika ile dini. Kwa hiyo ugomvi wa kule wao hawautaki.
Ah.
Wakaona huo ugomvi wako sasa mimi nitampelekea nani hiyo kesi?
Mtajuana huko nyewe. Eh.
Ah. Naambia mama viongeze vingine vitano viraba ndi.
I say.
Yaani zinakopo kidogo nakuwa na afadhali kidogo ta. Mawazo akirudi tena, pombe haitoi mawazo.
Mm.
Ikisha mawazo yanakuja tena. Kwa hiyo ni hali ambayo nilikuwa nateseka nayo sana, kumbe nilikuwa najiumiza mwenyewe. Babu tena akaniambia acha, punguza mambo yako ndio utafanya kazi.
Okay. Mm.
Kwa sababu yani akili yangu haieleweki, utafanyaje kazi na mtu huyo, hauwezekani.
Hawezi, haiwezekani.
Yeah, akaniambia hivyo basi. Toka siku hiyo nikaondoka zangu nikarudi nyumbani kwa bwana harusi, mpaka leo sijamuona. Huo ni mwaka wa 3.
Bwana harusi.
Bi harusi bye.
Yeye alikuwaga anaenda nje nje
Alikuwa anaenda Botswana, yeah.
mpaka leo.
Mpaka today sijamuona.
Okay.
Sijaona sura yake kabisa, huwezi kuamini.
I say. Bana
Labda hata kama ananiona hivi kidogo yule nakimbia.
eh.
Lakini mimi sijamuona kabisa na sikuwahi kujua alikuwa anafikiria kitu gani.
Sijui uko wapi sijui. Oh. Okay.
Kwa sababu hivyo ni kawaida mtu kwenda kutafuta pesa au nani sehemu nyingine, lakini mimi ni mdogo, miaka 3 imepita bado, yani akili yangu haijawa kama vile yani kuvumilia vitu vikubwa.
Mm. Yeah.
Ndo kwanza nimefunga ndoa, imani pia kanibadilisha, nikasielewi sasa niende sehemu gani.
Mm. Okay.
Yeah.
Wow. Visa na mkasa hivyo. Kwa hiyo tuseme ni kwamba kipindi kile ulikuwa sio mnywaji, ulikuwa mlevi.
Nani? Niko naona bora nilewe, yani nipumzishe akili yangu.
Mm. Okay. Kwa hiyo sio masuala dawa sio nini, ilikuwa tu ni nani, pombe.
Okay. Yeah, watu wanavyosema madawa ya kulevya kitafsiri hivyo ambavyo mimi nilivyokuwa nakunywa pombe kupitiliza ni madawa ya kulevya, kwa sababu pale Sober House kwa pili sana, yeah, nimekaa mwaka na nusu.
Yeah. Okay. Mm. Ulienda pale? Ah, bila kutoka.
Yeah. Bila kumiliki 500 mwaka na nusu.
I say.
Yeah. Kwa hiyo madawa ya kulevya ni kitu chochote ambacho kinachozidi.
Okay.
Hata wewe ukiwa unashinda tu nani kununua bando na kunini, watoto hawawezi kula maharage nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo kuna ratiba nyingine zinapungua, hauwezi ukawa hivyo mtu. Hata wale wanaoendaga kule kwa dada wale ambao wana nani, wengine wanapenda kule chini, wengine wana kula zaidi kupitiliza. Inatakiwa kila kitu kuna balance ambayo inayotakiwa, lakini sio kama mimi vile, yani lazima kuna kitu kitaharibika tu.
Kwa kiwango. Mm. Yeah. Mm. I see.
Ndio kilichotokea.
Wow.
Kila saa bora mbona umeninepa, nitaanza mazoezi huku bado unakaa tu, haiwezekani, yani kuna kitu tu lazima kitatokea.
Mm. Ah.
Kwa mimi pia namshukuru Mungu kwa sababu baada ya pale nilipata msaada, kwa sababu niliumwa, nilikuwa nalewa sana, nikafikia kipindi nikasema mimi nakufa kesho au kesho kutwa, kwa sababu siwezi kukaa, yani nikawa kwamba mimi siendeshi pombe, pombe ndio inaniendesha mimi.
Mm. I see. Mm. Ndio kuendesha wewe inavyotaka.
Yani nilifikia katika hatua hiyo na nikasema mimi nikikosa pombe sielewi, yani siwezi, yani kana tamani namtafuta mtu gani nimwambie kwamba mimi sitaki kunywa pombe.
Mm. Mm. Eh.
Saa nyingine nakunywa hivi mpaka nalia, nasema vipi, kwani kwa nini nakunywa hivi kama hii? Yani kuna vitu vingine ambavyo mimi sivifanyi kama binadamu, unajua eh?
Yeah.
Yeah. Kwa ni hali ambayo ilikuwa inaniuma sana, na nikakubali mwenyewe kupelekwa soba.
I say. Okay. Wow.
Nikakubali kupelekwa soba, akaniambia uko tayari kwenda soba? Nikamwambia mimi niko tayari, nipelekeni.
Mm. Kwa sababu upendi, yani na kudrive hiyo hali.
Kaenda kule. Sijui nikasikia kule soba kuna vitu sijui unaacha kabisa sijui kitu gani.
Mm. Yeah.
Nikasema mimi kama hiyo dawa nipe kila kitu, lakini nitakufa siku sio nyingi. Kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya, miguu tayari ilikuwa ishaanza kuvimba.
So, yeah.
Nilikuwa na vimba yani mwili hivi, kwa sababu yani nilikuwa na vimba actually. Nilipofika pale soba, hatua ya kwanza akanipeleka kwanza hospitali.
Okay. Mm.
Peleka hospitali.
Story tena tunajua huku mitaani, story za sisi wa Tanzania tunajijua.
Mm.
Huyu vipi? Huyu kaletwa soba, watu wa Dapili wanajulikana kule. Kaletwa soba, alikuwa anatumia nini? Alikuwa anatumia pombe kali. Mpimeni sijui x-ray, daktari kaandika maini yameoza. Ai!
Ah.
Maini yameoza ilikuwa hatari ile, kwa sababu Dapili sana mwenyewe alikuwa anapata shida sana kipindi kile wakati ananiuguza, kwa sababu dokta ni kweli alikuwa anamuita pembeni, anamwambia huyu hawezi kupona, utajisumbua bure hata mwende wapi, huyu hawezi kupona, maini yote yako nyanga nyanga humo ndani, pesa yake sio mchezo mpaka mkampandikize ini.
Mm. Mm. I see.
Na nani atakayejitolea kwenda kumpandikiza ini? Kama unajitolea na likakubali, likikataa labda atokee ndugu yake wa damu hivi na hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sina wasiwasi, nilikuwa napata faraja, lakini nilikuwa naogopa.
Yeah.
Naogopa, nasema sasa kama maini ndio ametoka hivi, wengine wasema kama maini yameharibika huyu asingekuwa anajisaidia haja kubwa. Unajua kila mtu anaongea lake.
Mm. Yeah.
Tumbo ndo lina, yani tumbo linazidi linapungua kidogo. Yani likopo linazidi linapungua kidogo, sio kama vile ambavyo kipindi cha mwisho kabisa niko hoi.
Yes. Yeah, yeah, yeah.
Sio vile likopo liko normal tu kawaida, linatoka kidogo linarudi. Kuna mimi nishapimwa mimba sana pale soba, kwa sababu soba ya Dapili kuna wanaume watupu. Kwa hiyo mimi naenda kusoma masomo yangu pale, nikimaliza naenda kulala kwa Dapili.
Mm.
Washanipima mimba mara nyingi sana.
Kwa sababu tumbo kubwa.
Nakoja wewe Dapili, haukaja na mimba huyu haukaja na mimba huyu msichana.
Yeah. Tumbo gani hili? Eh. Eh.
Mimi nikamwambia sina mimba washanipima sana mimba. Kwa baada ya hapo nikaenda nikaa napewa dawa za maini sasa kutumia.
Mm.
Nimetumia mwaka na nusu dawa za maini huku siumwi ini.
I see.
Kumbe na ninashukuru Mungu kwamba tumbo lilivyozidi kuendelea kujaa, nilikuwa napata afadhali, naonekana kabisa niko na nuru, lakini bado afadhali ya tumbo linazidi, vingine vyote vimenyaa, lakini tumbo linazidi kuvimba, tumbo linajaa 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 vibaya.
Mm. Kuwa kubwa, yeah. Mm. Mm.
Nashukuru Mungu kwamba sikuruhusiwa mapema soba.
Yeah.
Ningeruhusiwa mapema ningetoka nje, afu tumbo lingekuja kunichochea huko nje, hakuna mtu ambaye angenisaidia.
Yeah.
Wangesema tayari hawa waponaji, huyu karudia.
Yeah.
Unajua?
You sure?
Ndio kitu ambacho nashukuru kwa Mungu. Na baada ya kupata msaada pia ndo nikapata msaada wa kwenda wapi? Kwenda India kwa Diamond.
Okay.
Tumepelekwa India. Baada ya kwenda India na Babu Tale kule nikaambiwa na tatizo la moyo. Wamepima kama mara tatu hivi. Na kwanza kaambia, tatizo gani la ini? Hamna.
Okay.
Huyu ana tatizo la moyo. Kumbe ambapo nilikuwa na uwaze sana bila kushare na watu hivi, kuchangiana mawazo. Yaani lile lilikuwa ni la kwangu mimi, hakuna mtu ambaye alikuwa anajua. Na hata katika muziki pia nilikuwa sionekani, hata wanamuziki wenzangu mimi siwezi kuwalaumu, kwa sababu hakuna aliyekuwa anajua mimi niko wapi.
Okay. Mm.
Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nimefikia, nilikuwa nakunywa mpaka gongo, kwamba nimekosa vile viroba vilikatazwa, katazwa viroba, nikaenda kwa mamuuza glass kama yeye akishanipimia cha kwangu na kinywa, niko na vinywa vibaya sana.
Yeah. Yeah. I see.
Yani dai namshukuru Mungu kwa kunitoa huko.
Okay.
Yani hatari sana.
Shikilia hapo hapo, tutarejea baadaye tujue safari ya India ilikuwaje. Kuna daktari mmoja ambaye nilikuwa nafuatilia sana kipindi ambacho upo India. Yule mama ana peji yake Instagram vile vile, anaitwa Shaila.
Shaila Lavendra.
Yes, utamzungumzia vizuri sana kwa sababu alikuwa hero kwa kile alichokifanya. Niko na Hawa na hii ni Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala.